Siku chache tu baada ya taifa hili kupitia changamoto chungu nzima na uchumi wa taifa hili kushuka, serikali imeonekana kusahau yale ambayo mwananchi amepitia na badala yake kuongeza bei ya mafuta ambayo kwa kiwango ni kitovu cha taifa hili.
Vile mafuta imeongezeka, hiyo ni kama serikali inatunyanyasa, kwa sababu kulingana na corona watu tumepunguziwa, tunabeba watu 7. Sasa hawa watu 7 ukifanya hesabu, ndugu yangu, unapata ya kwamba ni hasara. Hakuna vile driver anaweza akapata hapo riziki yake, hakuna vile mwenye gari anaweza akapata riziki yake. Barabara ndio hiyo kunyanyaswa. Sasa hapo serikali itufikirie.
Kupanda imeathiri watu mpaka hata saizi hatuna biashara. Kwa kama saizi tumeuza, jamu iko kwa station, watu mafuta, lakini sasa saizi watu wamepaki magari, natumia pikipiki, wengine wanatembea kwa miguu. Sasa serikali manaiangalia hapo mahali.
Wakenya kwa sasa wanazidi kulalamikia hali mbovu ya maisha wanayopitia, huku wakizidi kutoa hisia zao mbalimbali kutokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta.
Kuongezeka kwa mafuta, pengine nyinyi kama madereva imewaffect namna gani?
Kuongezeka kwa mafuta bei, tumeathirika kwa ajili ya ugonjwa wa corona pia umechangia. Wateja wamekuwa wachache, hata mimi haswa sana ninauza mkate, hawanunui mkate kwa bei mzuri kwa ajili ya ugonjwa wa corona.
Sasa tunapitia hali ngumu. Sasa hii hali imekuwa mbaya sana, pamoja na mafuta vile imepanda. Ukiambia mtu hata aongezeke tu ikuwe 30 bob inakuwa ni hali ngumu sana. Anakuambia sasa hii pesa iko wapi?
Hata hivyo, wameitaka serikali kuacha kupandisha bei ya mafuta na badala yake kuangazia mambo muhimu kama vile sekta ya elimu na hata afya ambayo kwa sasa inaonekana kuyumbisha taifa hili.
Naona ni kama wanafinya wananchi wa chini. Kwa vile sasa wanatafuta pesa sio ya BBI, na sisi BBI sasa itasaidia nini? Sisi tumeumia. Wangepunguza badala ya kupandisha.
Shule zinafunguliwa in the next 3 weeks. Ukiangalia kwa mashule zetu hakuna maneno ya social distancing, sanitizers, maneno yote ya preparation. Ukienda kwa health workers, health workers hizi wamegoma, wanataka waongezewe pesa. Na huku serikali yenyewe inafikiria tu maneno ya BBI, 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 hatujui BBI ni vitu gani hiyo, ni upumbavu gani hiyo. Serikali ikae chini ikuwe serious ya address maneno ya uchumi. Unaona benye bei ya mafuta imeenda sasa hivi. Mwananchi ule hohe hai kama mimi na wewe ndio watu ambao tunaumia.
Wakitilia mkazo swala hilo, Wakenya vilevile wameitaka serikali kuingilia kati ili kupunguza bei ya mafuta humu nchini.
Serikali isikie kilio cha wananchi na isaidie wananchi.
Sasa tunauliza serikali ya kwamba ingeangalia mambo kuhusu na mambo ya mafuta kidogo wateremshe, ili angalau mwaka ujao hali ya uchumi itakuwa imerudi kawaida.
Saa ingine nalalia town kwa Galabati kwa sababu ya uchumi wa mafuta. Sasa ningeomba serikali ikiteremsha mafuta, na mafuta ikiteremka, hata mimi mtu wa chini nitakuwa na benefit kwa sababu kazi yangu nikikuja mafuta imeteremka na pandia na fare kidogo.
Kwa sasa bei ya mafuta ya petroli imeongezeka kwa bei ya senti 97, huku bei ya diesel ikipanda kwa shilingi 1 na senti 12, bei ya mafuta taa ikipanda kwa shilingi 1 na senti 93.
Kutokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta humu nchini, wakazi kutoka jimbo hili la Bungoma wameweza kutoa hisia zao mbalimbali na kusema kuwa ingekuwa ni jambo la busara iwapo serikali ingeweza kuangazia mambo muhimu kama vile elimu na hata afya. Nikiripotia HLC TV kutoka eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Sunny Matano.